Ndugu zangu, Yaumul Quds Alalami ni siku ya kukumbuka kibla chenu, ni siku ya kukumbuka msikiti wenu, ni siku ya kukumbuka ya kwamba Waislamu kabla ya kuelekezwa kwamba wakiswali waelekee Makka, walikuwa wakitaka kufanya dua Waislamu wanaelekea Palestine, Masjidul Aqsa. Walikuwa Waislamu wanapotaka kumuomba Mungu wanaelekea Palestine, Masjidul Aqsa. Walikuwa Waislamu wanapotaka kusujudi sijidatu shukri hawaelekei popote, wanaelekea Jerusalem, Masjidul Aqsa. Walikuwa Waislamu katika swala zao wanaelekea wapi? Masjidul Aqsa. Yaumul Quds Alalami ni siku ya tukumbuke ya kwamba msikiti uliopo Jerusalem ni qibla cha Waislamu cha kwanza. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Mswaleni Mtume Muhammad. Lakini ndugu zangu wapendwa, siku ya Qudsi ni siku ya kuikumbuka Palestine, ni siku ya kukumbuka matatizo na muanat na mabalaa yanayowakumba Waislamu wa Palestine. Man lam yahtam bi umuri lmuslimina falaysa bimuslim, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni siku vile vile ya kukumbuka matatizo na mabalaa na changamoto za kupita kiasi zinazowakumba wa Palestine. Yanayowakumba Palestine, wanakumbwa na mazito ambapo sijui kama katika tarikhi na katika historia kuna watu waliokumbwa ni mitihani na mabalaa na majanga mazito kama yanayowakumba watu wa Palestine. Billahi alaik, hakuna wanawake wanaoishi mazingira magumu ya kusikitisha na dunia imenyamaza kama wanawake wa Palestine. Hakuna wamama wanaodhalilishwa hadharani waziwazi mbele ya vyombo vya habari na vikanyamaza kimya kama wanawake wa Palestine. Na sisi ndio tunatetea haki za wanadamu. Mwanamke wa Kifalestini ni kitu cha kawaida, kutandikwa viboko, kupigwa magongo ni kitu cha kawaida. Mwanamke wa Kifalestini, Muislamu au Mkristo, kujifungua barabarani kwa sababu ya block za maaskari ambazo haziruhusu watu waende ni kitu cha kawaida, mwanamke kujifungua barabarani. Hayaandikwi kwenye magazeti, hayasemwi CNN, hayasemwi BBC, hayasemwi popote. Na ole wako uyaseme, tuhuma ya kwanza we ni gaidi. Tuhuma ya kwanza we ni gaidi. Lakini yule aliyeingia akawaua Wafalestini kinyama hivi na anaendelea kuua, huyu si gaidi, bali ndiye anayefundisha demokrasia duniani. Jambo la kuliza na jambo la kusikitisha. Lakini baya zaidi la kusikitisha, hakuna watoto wanaodhalilishwa na kuuawa kama watoto wa Palestini. Watoto wa Palestini ndio watoto pekee wanaofungwa kwenye magereza, watoto wadogo. Hakuna chombo cha habari kinachoandika, hakuna gazeti linalosema, Hakuna muhariri hata anayezungumza. Ndugu zangu, Yaumul Quds Alalami ni siku ya kukumbuka mabalaa hayo na matatizo hayo.